Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu ya Mubashara Online TV, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako. Upo na mie Miss Kidzei bwana, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote. Carrmastory. Carrmastory tunajua huyu ni mwanadada wa Insta. Mwanadada huyu bwana ni mwanadada ambaye anapenda kutindinganya, tunasemaga kutindinganya, anapenda kuchokonoa chokonoa vile yale mambo ambayo yapo kule katika Insta za watu. Lakini pia tukumbuke zile update zote ambazo zitatokea, mwanadada huyu bwana hawezi kuzikosa. Huyu ni mwanadada wa Insta bwana. Lakini pia bwana, leo mwanadada Carrmastory amekuja na mambo mengine kabisa, na mwanadada huyu bwana tumeona amekuja na mambo ambayo yanahusiana na yule msanii kutoka hapa Afrika ama hapa Tanzania, ambaye mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Nandy. Nandy, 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 Nandy. Unaposikia Nandy wewe kama wewe unajua kabisa huyu ni African Princess. African Princess bwana, leo ni African Princess ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, na kwa sasa hivi tunajua kesho kutwa anaenda, ni kesho tarehe 5 anaenda pande zile za Kigoma kufanya mambo yake. Tunajua ana bonge la show kule Kigoma. Na mwanadada huyu tunaona ni mwanadada ambaye ameweza kuchagua wasanii wengi wengi sana sana ambao wataenda kule katika festival yake Nandy Festival kule Kigoma. Baba Levo yupo jamani, Baba Levo yupo, mzao wa Kigoma kabisa. Yeye ni mmoja wapo kati ya watu ambao watahudhuria ile festival ya mwanadada Nandy. Lakini pia leo Carrmastory amekuja kufanya nini na amekuja kuzungumza nini kuhusiana na vitu ambavyo mwanadada Nandy ambavyo kwa sasa hivi tunaona mwanadada ambaye ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, lakini ni mwanamuziki ambaye anasupport baadhi ya wasanii wenzake, ni mwanamuziki ambaye ana mambo mengi mengi sana. Lakini pia tukumbuke mwanadada Nandy kwa sasa hivi tunaona ni msanii ambaye ameweza kuwabeba wasanii wenzake wengi sana, na mwisho wa siku mpaka Nandy Festival yake ameweza kuwashirikisha baadhi ya wasanii ambao wataweza kwenda kuperform katika festival hiyo. Lakini pia Carrmastory ni mwanadada ambaye hakosagi udaku, ana mambo mengi, yani hakosi cha kuongea. Kiufupi ni kwamba mpaka anakera jamani. Na leo mwanadada Carrmastory ameweza kuzungumza katika Instagram yake kwa ajili ya kuweza kumchokonoa chokonoa Nandy na kusema ya kwamba na kalili maneno ambayo ameandika Carrmastory. Carrmastory bwana ameandika ya kwamba Official Nandy, muziki umeanza kumlipa, sio kwa kunenepa huko jamani. Sasa kama si uchokozi ni kitu gani jamani? Hata wewe pia, wewe kama wewe mtu na kazi zako, utakosa kufanya kazi zako uende ukamdiscuss mtu ya kwamba ni kweli mziki umeanza kumlipa na ndio maana amenenepa. Hicho kitu bwana, kwa kweli Carrmastory mwanadada ambaye anakera na anakera watu wengi sana, na kitu hicho bwana, wewe kama umekichukuliaje? Ni kwa nini mwanadada huyu anapenda kuwa mchokozi mchokozi sana kwa watu, na mwisho wa siku leo hii mpaka amekuja kumwanika Nandy ya kwamba Nandy kwa sasa hivi ananenepa kwa sababu mziki wake umeanza kumlipa, maana si kwa kunenepa huko. Hayo ni maneno yake Carrmastory jamani, si maneno yangu. Wewe una maoni gani kutokana na maneno ambayo Carrmastory kila siku anapenda kuyatibua tibua huko katika Insta yake? Dondosha komenti yako, lakini pia licha ya kudondosha komenti yako usisahau kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV, lakini pia usisahau ku turn on notification yako. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu ya Mubashara Online TV, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yako. Upo na mie Miss Kidzei bwana, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote. Carrmastory. Carrmastory tunajua huyu ni mwanadada wa Insta. Mwanadada huyu bwana ni mwanadada ambaye anapenda kutindinganya, tunasemaga kutindinganya, anapenda kuchokonoa chokonoa vile yale mambo ambayo yapo kule katika Insta za watu. Lakini pia tukumbuke zile update zote ambazo zitatokea, mwanadada huyu bwana hawezi kuzikosa. Huyu ni mwanadada wa Insta bwana. Lakini pia bwana, leo mwanadada Carrmastory amekuja na mambo mengine kabisa, na mwanadada huyu bwana tumeona amekuja na mambo ambayo yanahusiana na yule msanii kutoka hapa Afrika ama hapa Tanzania, ambaye mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Nandy, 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 Nandy. Unaposikia Nandy, wewe kama wewe unajua kabisa huyu ni African Princess. African Princess bwana, leo ni African Princess ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, na kwa sasa hivi tunajua kesho kutwa anaenda, ni kesho tarehe 5 anaenda pande zile za Kigoma kufanya mambo yake. Tunajua ana bonge la show kule Kigoma. Na mwanadada huyu tunaona ni mwanadada ambaye ameweza kuchagua wasanii wengi wengi sana sana ambao wataenda kule katika festival yake Nandy Festival kule Kigoma. Baba Levo yupo jamani, Baba Levo yupo, mzao wa Kigoma kabisa. Yeye ni mmoja wapo kati ya watu ambao watahudhuria ile festival ya mwanadada Nandy. Lakini pia leo Carrmastory amekuja kufanya nini na amekuja kuzungumza nini kuhusiana na vitu ambavyo mwanadada Nandy ambavyo kwa sasa hivi tunaona mwanadada ambaye ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, lakini ni mwanamuziki ambaye anasupport baadhi ya wasanii wenzake, ni mwanamuziki ambaye ana mambo mengi mengi sana. Lakini pia tukumbuke mwanadada Nandy kwa sasa hivi tunaona ni msanii ambaye ameweza kuwabeba wasanii wenzake wengi sana, na mwisho wa siku mpaka Nandy Festival yake ameweza kuwashirikisha baadhi ya wasanii ambao wataweza kwenda kuperform katika festival hiyo. Lakini pia Carrmastory ni mwanadada ambaye hakosagi udaku, ana mambo mengi, yani hakosi cha kuongea. Kiufupi ni kwamba mpaka anakera jamani. Na leo mwanadada Carrmastory ameweza kuzungumza katika Instagram yake kwa ajili ya kuweza kumchokonoa chokonoa Nandy na kusema ya kwamba na kalili maneno ambayo ameandika Carrmastory. Carrmastory bwana ameandika ya kwamba Official Nandy, muziki umeanza kumlipa, sio kwa kunenepa huko jamani. Sasa kama si uchokozi ni kitu gani jamani? Hata wewe pia, wewe kama wewe mtu na kazi zako, utakosa kufanya kazi zako uende ukamdiscuss mtu ya kwamba ni kweli mziki umeanza kumlipa na ndio maana amenenepa. Hicho kitu bwana, kwa kweli Carrmastory mwanadada ambaye anakera na anawakera watu wengi sana, na kitu hicho bwana, wewe kama umekichukuliaje? Ni kwa nini mwanadada huyu anapenda kuwa mchokozi mchokozi sana kwa watu, na mwisho wa siku leo hii mpaka amekuja kumwanika Nandy ya kwamba Nandy kwa sasa hivi ananenepa kwa sababu mziki wake umeanza kumlipa, maana si kwa kunenepa huko. Hayo ni maneno yake Carrmastory jamani, si maneno yangu. Wewe una maoni gani kutokana na maneno ambayo Carrmastory kila siku anapenda kuyatibua tibua huko katika Insta yake? Dondosha komenti yako, lakini pia licha ya kudondosha komenti yako usisahau kusubscribe channel yetu ya MubasharaOnlineTV, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu. Notification yako.